Ya taarifa za hapo jana Saido kutimuliwa, sasa unaambiwa sasa yeye astua baada ya kutimuliwa kambini, na ni kwamba mshambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans Saido Ntibazonkiza baada ya kutimuliwa kambini na kocha wa timu hiyo Nabi amesema hatakubali kuchafuliwa jina lake na ameahidi kufunga baada ya mchezo wa nusu fainali kufunguka baada ya mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup tuseme hivyo dhidi ya Simba utakaochezwa Jumamosi, Jumamosi ndio Jumapili, leo 26 27 ni Jumamosi kwenye dimba la CCM Kirumba kumradhi. Sasa Saido kupitia Insta story yake ameandika kwamba uongo unatembea kwa kasi na ukweli unachelewa kufika. Kamwe sitaruhusu mtu yeyote kulichafua jina langu. Baada ya mechi nitaongea inshallah. Mimi najua majukumu, lakini pia najua umuhimu wa mechi ya Jumamosi, na kwa nguvu za Allah tutapata ushindi. Naipenda sana Yanga. Hayo ni maneno ambayo amezungumza Saido Ntibazonkiza, mmoja kati ya washambuliaji wazuri sana. Sasa Nabi naye tunaambiwa wastukia Simba. Amewastukia na nini? Hebu tujaribu kuitazama nayo hii hapa. Ni kwamba kocha wa Yanga Nabi amesikia taarifa za kwamba Simba wana janga kubwa la majeruhi, akacheka sana, alafu akasema waongo hao wanatuzuga. Amewasisitiza wachezaji wake wasidanganyike. Yanga imetua kambini Shinyanga ambako majukumu makamu mwenyekiti kumradhi wa kamati ya mashindano Engineer Hersi Said alisema huku ndio kwenyewe na tumeona ndio sehemu ya kutulia kupata ushindi. Alisema Yanga haiwezi kuwa na akili ndogo ya kujipanga kwa kufuata taarifa za Simba na kwamba kwa sasa anajua kila kitu kuhusu ufundi wa watani wao hao. Anasema tunaheshimu Simba na kitu kikubwa tunakwenda kukutana nao katika mchezo wa kuamua nani anaelekea kwenye fainali. Kwa hiyo wala hizo taarifa kwetu hazipo. Tunajiandaa kukutana na Simba iliyokamilika. Ndiyo maneno ya Nabi, kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Mimi sina la ziada, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme tu asante na kwaheri.